Habari za wakati huu, naitwa Pablo Almas. Hapa ni Gaza na kiwanja hiki kinafahamika kama Gaza Complex. Kuna mambo mengi sana yamenileta asubuhi ya leo, lakini kabla sijafikia hayo mambo, nimepata nafasi kubwa ya kukutana na mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club, ndugu yangu Abdallah. Mambo vipi?
Mambo poa.
E bwana, mambo yako ni mazuri sana.
Naam. Mungu ni mwema.
Hatujaonana muda mrefu sana.
Kweli kwa sababu unajua utafutaji, watu wengi sana walitamani kujua Abdalla vipi, ilikuwaje kuhusiana na Simba.
Ndio.
Lakini napenda kuwashukuru management ya Simba kwa sababu tulikaa kama familia, wachezaji pia na benchi zima la ufundi, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kupata support yoyote.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo lakini baada ya hapo nikafanya movement zangu kwa sababu mimi ni mtafutaji na nimezaliwa hivyo, kwa sababu muda mrefu sana sijacheza Tanzania, lakini nafurahi sana na kwa sababu Simba walinipatia opportunity kwa Tanzania kunifahamu na kumjua Abdalla Hamisi ni nani. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana.
Ni kweli kwamba kuna changamoto kubwa sana kwa mzawa kumudu kucheza hizi klabu Simba, Yanga.
Kwa upande wangu naweza kusema asilimia 50 kwa 50, lakini kwa sababu gani? Inategemea na nafasi, kwa sababu umeona saizi mtu kama Kagoma ni Mtanzania lakini ameonyesha amedeserve na watu wote wanamrespect sababu jamaa anafanya kazi na anasaidia timu.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo ni asilimia kwa 50 kwa 50 tu. Haijalishi ni mzawa au ni foreigner, lakini kinachomata ni upambanaji wako tu. Ukishapambana na Mwenyezi Mungu kumweka mbele, kila kitu kinakuwa sawa. Mbona Kapombe, Shabalala, ukija kwa upande wa muda, ukija huku akina Fei.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sioni hiyo kama ni sababu kubwa sana. Ni nafasi tu. Ikishatokea basi.
Nini hasa ambacho kinakwamisha kuona mchezaji kama Abdalla ambaye kabla hujasainiwa na Simba tuliona CV inajieleza wazi, lakini umefika pale ufinywa nafasi, umeondoka, watu wanajiuliza maswali mengi. Kuna muda kulibuka na kelele kwamba kuna siku nakumbuka niliwahi kukuona ulikuja kuangalia mechi uwanja wa Taifa, ukasema ukimaliza mkataba wako utazungumza. Ni nini hasa ulitamani kukizungumza labda Watanzania wakifahamu kutoka upande wako wewe ambacho hawakijui?
Ndio. Kwanza Watanzania wanatakiwa waelewe kwa sababu maisha ya mpira ni kama vile mlango.
Ndio. Ndio.
Yaani leo unafungua, kesho utafungika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akupatia opportunity ya kucheza Simba, kesho lazima utakuwa sehemu nyingine.
Ndio.
Yaani hata viongozi tu, hata mfano unaona marais wanakuwepo, kesho hawapo. Kwa hiyo maisha ya mpira ndio yako hivyo.
Ni kweli.
Maisha ya mpira ndio yako hivyo. Hamna siri kubwa sana. Ni kushukuru tu Mwenyezi Mungu na kupata nafasi, hasa kwa vijana wanaokuja waitumie kwa wakati. Kwa sababu ukipata nafasi kama hizi timu kubwa, kwanza lazima ushukuru Mwenyezi Mungu, alafu kitu cha pili ufanye jitihada.
Ndio.
Usipofanya jitihada ndio kelele zinakuwepo. Lakini katika upande wangu mimi pia wakati naingia Simba najua haikuwa vizuri.
Ni kweli.
Ilikuwa inajitafuta, ndio walikuwa wanatengeneza timu, wachezaji wengi walikuwa wameondoka, umeona. Kwa hiyo tukakutana pale kwa wachezaji wengi sana, of course kwa namba yangu. Kulikuwa kuna Mzamiru, kulikuwa kuna Babakar, kulikuwa kuna Kanuti, kulikuwa kuna Ngoma, umeona. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, dakika nilizozipata au kile nilichokionyesha, mfano leo unanifahamu mimi kwa sababu ni Abdalla Hamisi, kwa kile kidogo nilichokionyesha.
Ni kweli. Ni kweli. Sure. Lakini tungependa pia kufahamu safari yako sasa, umetoka Simba, what's the next move kwa sasa hivi, kwa sababu you still have ile quality ambayo Watanzania wameifahamu muda mrefu.
Sawa.
Wapo ambao wamekufahamu kabla hata hujajiunga na Simba, wapo wamekufahamu baada ya kuichezea klabu ya Simba.
Sawa. Sawa.
Nini hasa Abdalla anakifanya sasa hivi katika ulimwengu wa soka?
Wakati natoka Simba nilikaa kimya kwa sababu moja tu, sikuhitaji kuwa na mlolongo baina ya Simba na mimi, umeona, kwa sababu niliwaheshimu sana kwa kazi walionipatia, kwa sababu watu wengi sana wanatafuta kazi na wachezaji ni wengi, kila siku wanakuwa.
Yeah.
Kwa hiyo nilikaa kimya, lakini nilikuwa na timu. Mimi nilikuwa nacheza Ethiopia.
Okay.
Yeah, nilikuwa nacheza Ethiopia ndio sana. Sasa tumemaliza namba 6.
Ndio.
Umeona. Kwa hiyo ukimya wangu tu sikutaka kuingia.
Na mkataba wako umeisha?
Yeah, kwa sababu nilienda pale. Of course nilienda Cairo, baada ya Cairo kwa kuna mavutano kidogo hivi na hivi, nikakaa karibia miezi 6. Unajua mawakala jinsi walivyo, anahitaji sehemu ya kula naye apate.
Ndio.
Kwa hiyo tukakuta ile deal kabisa linaisha. Mfano hata Himid Mao, nilikaa sana kwa Himid Mao.
Ndio.
Mshikaji wangu pale kiukweli ni mtu poa. Alitusaidia moja mbili tatu, fanya hivi, acha hili, fanya hivi, fanya hivi.
Ni kweli.
So baadaye tukawa ku realize kwamba natakiwa ku move on. Usajili umefungwa, ndio ikabidi nikimbie, maana Ethiopia kwa hawajafunga.
Ndio.
Kwa hiyo nikasaini miezi 3, kwa hiyo mpaka sasa hizi hapa nimemaliza.
Kwa hiyo naangalia Mwenyezi Mungu hapa atanibariki.
Jambo zuri kwamba utaangalia wapi watakubariki. Umeenda Simba kipindi ambacho hali haikuwa nzuri sana. Tuizungumzie Simba ile na Simba hii hapa. Nini bado kinaikwamisha klabu kubwa kama Simba kuto kupata ubingwa? Wewe kama mchezaji, tuambie philosophy za ndani ya uwanja, maandalizi yake na nini hasa unaona bado ni changamoto kubwa ambayo kama ikitokea wanaipiku hiyo changamoto basi Simba inaweza kurejesha makali yake ya zamani.
Kwanza niseme tu wana Simba, hasa mashabiki na wanachama wa Simba lazima wawe na subira sana, kwa sababu hata mtoto mdogo pale unapomzaa hawezi anza kutembea, umeona.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo wenyewe waliamini kwamba wanataka kujenga timu, na ukiangalia last season iliyopita ile na hii season ambayo wengine wamekuja, kiukweli kuna asilimia kubwa sana kama labda 89, zilizobaki ni chache tu, kiasi kwamba leo wangekuwa wamebeba ubingwa wangekuwa wamesema wamekamilisha kila kitu, lakini kwa sababu hawajabeba ubingwa na waliingia fainali, kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Ni kweli.
Malengo yao labda upande wa pili ya UEFA yamekamilika, labda ligi tu ndo kidogo wame nani, lakini wao tu na subira, sababu viongozi wao mimi naamini ni watu ambao ni waweledi, wanajua mpira. Kwa hiyo wao tu watulivu, na mimi naamini inshallah timu itakaa sawa.
Umerejea nyumbani, ofa zinasemaje sasa? Ofa zinaita, tungependa kufahamu what's your next move katika kipindi hiki cha usajili.
Kiukweli ofa zipo, sababu mimi kazi yangu ni mpira na timu nyingi kama nadhani kama sita, na Singida Black Star na Pamba na Namungo na Singida Fountain Gate na nadhani na KMC.
Ndio. Ndio. What's your next move kati ya hizo, ama bado zote upo katika mazungumzo hujafikia mwafaka?
Zote na meneja wangu anajaribu kuzungumza nao, lakini asilimia tuseme 70, lakini kama Mwenyezi Mungu atajalia popote pale. Unajua kuna maisha ya mpira, kuna muda unatamani upate pesa nyingi kupitia mpira, lakini kuna muda mwingine unatamani ucheze, yani uwe nao vyote viwili.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Mfano hizi timu zingine ukienda unapata fedha kiukweli, lakini bado playing time inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo timu yote itakayokuja mezani na wataniridhia, sasa bana huyu Hamisi tuna appreciate kwa kile anachokifanya, basi nitafanya hivyo.
Nimekukuta katika kiwanja hiki cha Gaza, moja kati ya viwanja bora sana ambavyo maveterani, wachezaji mbalimbali, kipindi hiki cha likizo, sikutarajia kwanza kukuona hapa.
Sawa
Nimefurahi sana na kupata stori mbili tatu ambazo Watanzania wanaenda kufahamu.
sawa.
Tuambie kitu, unaufahamu vipi huu uwanja na umekuwa ukiutumia kwa muda gani kwa upande wako wewe?
Mimi nakaa Kigamboni, lakini mimi ni mtu ambaye mimi ni mtu wa indoor sana.
Okay.
Yaani mpaka kuniona nimetoka ni kwa sababu nawaheshimu. Unajua hao wengi wamecheza mpira. Kwa hiyo mfano leo nikija wakauliza kijana wetu ulikuwa wapi, nikamwambia mzee nilikuwa hivi, lazima atakushauri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay, hiyo movement iko sawa, lakini unaweza kufanya hivi, unaweza kufanya hivi. Kwa sababu sisi tunajifunza kupitia wao. Yaani ndio football ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ukipata mawili matatu yanakujenga, ukitoka hapo utoki huko tu. Ukiachilia mbali wazee, pia kuna vijana upcoming. Wanatakiwa Blaza Hamisi vipi vipi, unataka kwenda hivi, fanya hivi, nidhamu. Pambana, pita njia hii, pita njia hii. Ndio kitu unachotakiwa kukifanya.
Ni kweli.
Sio tu wewe basi kwa sababu Mwenyezi Mungu alikubariki ukapita sehemu fulani, basi wewe uwe tu wewe ndio wewe.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hiyo mimi sipendi sana katika maisha ya mpira, na ningewashauri tu ambao waliwatangulia vijana wanaokuja labda ni watoto wa mtaa Kigamboni, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Mwanza, Morogoro, wajaribu kuongea na hao mabrother. Na hao mabrother wakiongea nao basi wawasikilize, then wawape support, kwa sababu football ndio ilivyo. Leo huwezi jua, kwa sababu mpira ni maisha mafupi sana. Unaweza ukampa mtu opportunity akaenda Ulaya, akarudi leo Mwenyezi Mungu unajua anavyoibariki watu.
Ni kweli.
Leo hauna A wala B. Ah, bana kuna kijana wangu nilimpia bana vipi? Akakujengea, akakununulia labda pikipiki, bajaji, akakuanzishia tena maisha mengine.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo wewe unaweza ukapitia kutafuta pesa kupitia watu wengine.
Ni kweli.
Kwa hiyo hilo nadhani ni kubwa sana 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 katika maisha haya. Sababu unajua wachezaji wengi sana wanatoka katika maisha ambayo sio mazuri. Kwa sababu ukipata familia ambao ni ile familia nzuri, wachache sana wazee wanaweza kubali kuja kufanya mazoezi. Lakini wengine wanaambia nenda shule, rudi, nenda hivi, tuition, rudi, nenda hivi. Lakini sisi kwa sababu unakuta mama hana uwezo labda kulipia karo. Kwa hiyo unaona wacha nijikeep busy sehemu fulani, labda Mwenyezi Mungu alinibariki sehemu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ndio tulipotokea huko. Kwa hiyo wakiwepo hawa vijana lazima tuwashike mkono kwa hali na mali.
Taarifa zilizonifikia, huu uwanja umejengwa na Bwana Arafat. Huyo ni Vice President wa Yanga.
Okay.
Kwa Wana Kigamboni kama zawadi.
Sawa sawa.
Unazungumzia vipi kupata uwanja kama huu kutoka kwa makamu wa rais? Cha kwanza. Cha pili, anawakusanya watu wake wote kupata refreshment ya mazoezi na mechi kama hizi.
Sawa
Kwa upande wako na lipi la kusema?
Kwanza nichukue nafasi kabisa ya kipekee kumpongeza na kumwambia Mwenyezi Mungu amzidishie, kwa sababu ukiangalia mandhari ya uwanja ni viwanja kabisa vile ambavyo watu wanafanyia mazoezi, umeona?
Ndio. Ndio. Ni mazuri. Ambavyo watu wana mazoezi, ni kweli.
Kwa sababu wanakanyaga kila siku, ndio maana unaona kinaba kinapoteza nani, lakini ukija hapa uogopi, huwezi kupata injury, umeona?
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Ukienda viwanja vingine vya mjini, Kinondoni mfano Garden, ukienda Kigamboni na Mbagala kule, huwezi pata pitch kama hiyo.
Ndio. Kigamboni, Kijitonyama uko wapi? Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nimshukuru sana na nimwambie Mwenyezi Mungu amzidishie, kwa sababu najua anachokitoa ni kwa sababu ya vijana wanaokuja kwa uhitaji.
Ni kweli. Bwana, niko na Abdallah Hamis. Nipende tu kukufahamisha kwamba mtazamaji wetu, mchezaji yupo huru sasa hivi.
Sawa.
Ameshapokea ofa lakini bado hajazikubali. Kwa timu ambayo unatamani kupata aina ya mchezaji kama huyo, basi ni nafasi nzuri kumtafuta na ni rahisi sana. Kama unahitaji kumfikia zaidi, basi unaweza kunicheki mimi nikakwambia unampata vipi bwana Abdallah Hamis.
Sawa sawa.
Mimi naitwa Pablo Almas, nyuma kamera ni Myahudi. Hii ni short clip, short story kuhusiana na mchezaji wa zamani wa Simba. Je, nini hasa ungependa kukifahamu kutoka kwake? Andika maoni yako hapa, tutarejea tena sisi siku nyingine na tutapata full package kutoka kwa Abdallah Hamis. Mimi nikushukuru sana na asante kwa kunikaribisha Kigamboni.
Shukrani sana. Ubarikiwe pia, kwa sababu pia interview zako zinaenda sana.
Nakushukuru sana.
Sawa?
Sababu ya nakushukuru sana.
Okay. Thank you sir.
Thank you so much.